Mimi ni daktari wa magonjwa ya kina mama na uzazi. Tulimpokea mama huyu, sitaki kutaja jina lake, ana miaka 42, ana watoto wawili, mtoto wa mwisho ana miaka 12. Huyu mama amekuja na historia ya tumbo kuongezeka ukubwa kwa muda wa miaka 5 na alijaribu kutafuta matibabu ya aina mbalimbali ikiwa pamoja na kwenda kwa waganga wa kienyeji ambao walikuwa wanamchanja ili uvimbe uweze kupotea, lakini uvimbe ukazidi kuongezeka, na aliwahi kwenda kuombewa mara nyingi ili uvimbe uyeuke wenyewe, lakini ikashindikana. Baadaye akaamua kwenda kwenye hospitali ya jirani, kituo cha afya ambacho kiko Ilula, ambao wao waliona kuna uvimbe, kwa hiyo wakaamua kumleta katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Alipofika hapa tukafanya vipimo ndani ya siku moja tukafanya vipimo, tukapima damu, tukapima ultrasound. Ultrasound kidogo ilituchanganya kwa sababu ilisema huyu mama ana masi ambayo ni cystic, lakini tukasema kwa sababu tunaenda kufanya operation basi tutaona huko ndani. Tuliamua kumleta hapa theater na kumfanyia operation, na tulipofungua tumbo lake tukakuta ana kizazi cha saizi ya kilo kama 3 ambayo juu yake kuliota uvimbe ambayo tunaita pedunculated leiomyoma. Na hiyo pedunculated leiomyoma bahati mbaya ilipata some blood supply kutoka some of the bowels. Kuna zile blood vessels za kwenye bowels ikazidaka ikawa inapata damu pale. Nafikiri akionyesha vizuri kwenye picha itaonekana. Kwa hiyo ilikuwa na ugumu kidogo kwa sababu ilibidi to separate bowels na blood supply yake ambayo ilizunguka hiyo myoma, na tukaweza kufanikiwa kuiseparate na kuitoa. Na tulivyopima uzito wake ni kama kilo 7.5, na uvimbe mwingine ambao ni myoma ambayo kwenye kizazi ina kilo kama 3. Kwa hiyo tumetoa uvimbe jumla wa kilo 10.5. Sasa nataka niwaase tu wananchi, mpaka mtu anapata uvimbe unafika mpaka kilo 10 point, hiyo ni hali sio nzuri sana. Sasa bahati nzuri uvimbe hauna madhara kwa afya, kwa sababu kuna uvimbe mwingine unaweza kubadilika ikawa saratani. Kama uvimbe unatoka kwenye mfuko wa mayai, yani ovary, ukiuacha kwa muda mrefu unabadilika kuwa saratani. Lakini bahati nzuri huu haubadiliki, unaendelea kukua kukua kukua, ile unakandamiza structure zingine ambazo ziko kule tumboni. Sasa nataka niwaase wananchi, ukisikia tumbo lako linajaajaa tu gesi bila mpangilio, ni vizuri uende hospitali wakakusaidia operation, wakakusaidia kukuchunguza, na kama kuna uvimbe mdogo waweze either kukupa dawa au kupasua na kutoa. Sasa uvimbe mpaka unafika kilo 10 kwa kweli inasikitisha, ingawa uvimbe mpaka mtu anakaa nao kwa muda wote huo inategemea na socioeconomic status. Yaani anaendelea kuchanjwa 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 mpaka ndugu waseme, ah, huyu mbona haponi, tumbo linazidi kuongezeka. Na ukifika huo wakati sasa wanamleta hospitali ndio uvimbe unafika kwa. Sasa bahati nzuri kama uvimbe hauchange to malignancy, unaweza ikawa sio vibaya sana, lakini kama una change to malignancy tungeweza kumuona huyu mama amebadilika kwa saratani labda ya, kwa mfano ingekuwa uvimbe kwenye ovary, unaweza kubadilika ikawa saratani, au uvimbe kutoka sehemu yote ya tumbo la binadamu kwa ndani ingeweza kubadilika ikawa saratani ikaleta madhara. Kwa hiyo ni waase wananchi, kwanza tujaribu kupima afya. Unaenda tu hospitali, ukisikia vibaya upime, ufanye ultrasound, na ikiwezekana ujipangie kwamba mimi nataka nifanye ultrasound labda kila baada ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu, ili uweze kugundulika kama vile uvimbe kama huu ukiwa katika hatua ya awali. Na bahati nzuri uvimbe wa huyu mama, myoma mara nyingi ikiwa kubwa inaleta ana bleed ovyo ovyo, lakini yeye siku zake za mwezi zilikuwa zinaenda vizuri kabisa bila kusumbuliwa. Kwa hiyo haikumletea mashaka, kwa sababu wakati tunasema kama myoma inakuletea kuna unatoka damu nyingi wakati wa mzunguko, inaweza kukushtua ukaenda hospitali wakakugundua kwamba una. Sasa bahati nzuri mbaya hii ilikuwa nje, ilikuwa pedunculated, yani ilianzia kwenye mfuko wa kizazi ukawa unakuwa kwenda nje kiasi kwamba kudisturb ile layer ya ndani ya kizazi ili iweze labda kuleta matatizo katika bleed zake au siku zake za mwezi na kadhalika. Ingawa kulikuwa na myoma nazo kubwa kubwa kidogo kwenye kizazi, lakini hazikuwa na madhara sana. Kwa hiyo ni waase wananchi wawahi hospitali, wachunguze kitu chochote kinachowadhuru, kinachowasumbua ili waweze kugundulika mapema. Asante sana.